Tumeshafanya naye mazungumzo. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya swala inshallah maelekezo yatatolewa vizuri, lakini nakuombeni inshallah uchangii tu mpaka upimwe, kwa maana kuangalia ule wingi ambao unaweza ukatosheleza wa wewe kubaki nayo na nyingine akapewa mwingine. Na hasa ukiangalia majanga yanapatikana kama hivi huko Karatu, wapi wapi, majanga yanatokea mengi ambayo tulionayo. Lakini lingine pia si hivyo tu, TBC ambapo ni chombo cha taifa pia tutakuwa nacho leo hii kwa ajili ya haya yote. TBC watakuwepo kwa ajili ya haya yote, na Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amhifadhi na serikali yake, pia nao vile vile watajumuika na sisi. Lakini hivi sasa tupo live pia, hivi sasa hapa tupo live pia na tunaonekana huko ambapo wenzetu wanatutizama. Kwa hiyo ndio maana muda si mrefu tutaanza hutuba, na baada ya hutuba kutakuwa na maelezo ya hutuba kwa mukhtasar, na baada ya hapo tutaingia katika majukumu yetu na jambo letu likitawaliwa na Ustadhi Islam kama kawaida ilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba yetu ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, siku ya Jumapili insha Allah tutazidi kutangaziana kwa vizuri baada ya kushauriana na wakubwa zetu wa kinchi kuanzia mitaa, kata. Tunapendelea inshallah siku ya Jumapili kama mambo yatakuwa vizuri, basi inshallah tutapeana taarifa rasmi, na mkipata hizo taarifa tushiriki sote kwa pamoja. Kutakuwa na jambo la kuombea nchi hapa katika taasisi yetu. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tutakuwa na jambo la kuiombea Tanzania, kuiombea nchi yetu ya Tanzania na kuombea Watanzania. Jambo hili ambalo linatokea katika nchi yetu, mvua hizi ziwe za kheri na ziwe za baraka. Hizi mvua ziwe za kheri na ziwe ni mvua za baraka, na watu wakivuna wapate hicho ambacho wamevuna inshallah wakipate. Kwa hiyo hilo tutaliweka vizuri na litakaa vizuri, na huenda baada ya swala wenyewe watu wakaja wakazungumza wahusika wa hayo, akaja mbele akazungumza akatueleza katika hili la kuiombea nchi tutalifanya vipi Jumapili inshallah subhanahu wa ta'ala. Nadhani nimeeleweka Waislamu, nimeeleweka vizuri. Assalamu alaikum.